Ruto ameenda Mount Kenya, ameenda na Biblia kubwa. Umejua watu Wakikuyu wamezoea Biblia, ameenda na Biblia kitu yenye mlikuwa mmemuitisha. Sisi akienda Nyanza na development, ati Wakikuyu wanajibeba kwa gari wanaenda kumrusha huko na kiatu. Hao wenye walikuwa wameshikwa, Mr. Speaker, hao wenye walikuwa wameshikwa ati walipiga Ruto na kiatu. Hao watu ndio wamesema sisi tulikuwa tumezunguka hivi, lakini mwenye alipiga Ruto na kiatu tuliona. Alikuwa naitwa nani hapa? Mainaina. Mainaina ni kabila gani?
Ni Marwa, not Maina.
Imarwa.
Marwa ni nani? Ni wa ni
Si Maimarwa. John Kamau.
bwana.
Ni John Kamau. Sasa Mr. Speaker, Mr.
Mko na simu zaji?
Speaker, ni John Kamau ndiye alipiga Ruto na kiatu. Sasa Mr. Speaker, sisi kama Wajaluo na sisi kama business community,
Order, order, order. Order, order, tusikize. Ken maliza.
sisi kama Wajaluo na sisi kama business community tulikuwa kwa meeting na tukaamua raundi hii mahali popote William Samoei Ruto atakuwa anaingia, akienda Nyanza atakuwa anaenda mahali imefensiwa, Mr. Speaker. Na sisi kama Wajaluo tutakuwa tunalinda Ruto. Na gate pass utakuwa unatuonyesha ID. Jina yako ikiwa na Muthoni Njoroge, wa Mainaina sijui nani, wewe rudi kwenu, utarusha viatu hapo. Sisi kama Wajaluo saa hii tuna enjoy serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Wajaluo wenye wanapiga kelele Nairobi ni watu kama mimi, watu kama mimi, watu wenye hawana kazi. Umejua mimi yenyewe nateseka, mimi naye nateseka.
Bwana tu usimkuje mseme kitu chenye mnasema hapo.
Mr. Speaker, nikimaliza upewe umandefu nafasi.
Atakuja.
Najaribu kusema hivi, sisi kama Wajaluo, hii serikali ya William Samoei Ruto, sisi kama Wajaluo, Waluhya na Wakisii tumewachwa nyuma sana kwa development, na this time round tumepata nafasi sisi pia ya kufanya zile vitu tunaonanga wengine wanafanya. Mr. Speaker, mimi nasikia uchungu sana kuona ati Mount Kenya hapa Tharaka Nithi 207 alitoa kura 2 million, na hapa Waluhya wanazaa usiku na mchana, mpaka Mluhya anazaa twin 7, lakini kunasikia ikifika kwa kura ati Waluhya ni 1.8, ati Wakikuyu hapa wako sijui 6.5. Kwani hao watu wanatokanga wapi? Wakikuyu wanatokanga wapi? Na wengine kwanza sasa hivi wametapakaa, mwingine ako Vietnam, mwingine sijui anauza cabbage America. Wenye wanapigana kura hapa wanatokanga wapi? Hao wenye wanapigana kura hapa wanatokanga wapi? Na umejua hii Kenya ile kabila itokangi Kenya ni Waluhya na wako wengi. Na ikifika saa ya kura ati Waluhya si tuko wachache, ati Wakikuyu ndio wako wengi. Na hao Wakikuyu hata ukiwaangalia, Mkikuyu hajui kuzaa. Mkikuyu ni mtu ambaye akizaa mtoto mmoja lazima anunue Probox ndio azae. Na sisi Waluhya tunaamini ya kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake. Tunazaa usiku na mchana. Kwa hivyo mimi nataka kuambia serikali ya Kenya, raundi 2027 William Samoei Ruto, tuko na haki na tunatamani sana kupiga kura yenye inapita. Mimi tangu nizaliwe nimepigia Raila kura hadi saa hii na nimekuwa namba 2 mpaka nimeenda tena majuu kupiga AU nimekuwa namba 2. Raundi William Samoei Ruto, fanya juu chini, hata mimi nipige kura iingie ndani. Fanya juu chini, hata sisi kama Wajaluo tupige kura yetu ihesabiwe imepigia president. Kitu nataka William Samoei Ruto ufanye. Kwa hiyo nini ya IEBC yenye imechagua, kuna tu mtu mmoja hujaniwekea. Ungeniwekea chairman Oscar Sudi ningefurahi sana. Kwa sababu nilikuwa nataka Wajaluo round hii, kuna maiti zetu zilikufa kitambo, zinatamani kupiga kura. Maiti za Wakikuyu wamepiga kura wamechoka. Round hii na sisi maiti zetu zipige kura. Yes. Baba ya Raila alikufa anatamani kupiga kura, apige kura round hii. Apige Ruto. Na mimi nataka niwaambie, kuja uongee. Kuja.
Bwana, mimi ndio napanga floor. Order, order. Mimi ndio napanga floor. Number 4.
Big Don. Wacha ongee.
Wacha achukue.
Mimi nitaongea hata saa ngapi?
Chukua.